Katika habari za kitaifa ambapo tunaanza nayo hii, tunaombea kuwa siku chache baada ya serikali kuwafuta kazi zaidi ya watumishi wa umma 9,000 nchini kote baada ya kubainika kuwa na vyeti vya kugushi, baadhi ya wasomi na wadau wa elimu nchini Dar es Salaam wamepongeza hatua hiyo, lakini wameishauri serikali kuangalia upya mfumo wa uajiri ambao wamesema umechangia kwa kiasi kikubwa tatizo hilo.
Katika mahojiano maalum yaliyofanyika kwa nyakati tofauti jijini Dar es Salaam, Dr. Dickson Pastori ambaye ni mkurugenzi wa utafiti wa chuo cha elimu ya biashara CBE ameiambia Channel 10 kuwa hatua hiyo ni njema licha ya kuleta maumivu kwa pande zote husika, wakiwemo wenye vyeti feki na serikali, kwa kuwa itatumia gharama kubwa kujaza pengo la watumishi hao wenye ujuzi, wakiwemo madaktari, walimu, wauguzi na wengineo.
Ya hivyo watu wengi wameanza kuugua na wako mahospitalini baada ya kugundulika kwamba wana vyeti feki, baada ya kuona kwamba nyuma kuna burden kubwa ya watu ambao wanawategemea. Na mbali sasa kuwafukuza watu wenye vyeti feki, nadhani serikali pia inabidi iangalie hizi taasisi ambazo zimegundulika zina watu wengi wenye vyeti feki, kwa sababu kuna mfumo ambao unaweza ukagundua huyu mtu mwenye vyeti feki. Lazima muwe na database yaweza kulinki na taasisi ambazo zilihusika na kutoa cheti.
Waadhiri kutoka chuo cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam, Dr. Omar Swale na Dr. Muba Saif, licha ya kuunga mkono hatua ya serikali, wamezungumzia pia athari zake, na katika hatua nyingine wametoa wito kwa vyuo vya elimu ya juu kuweka muda mrefu wa mafunzo kwa vitendo ili vyeti vya wahitimu viendane na maarifa waliyopata chuoni.
Kitaaluma ni kosa kwa sababu unakuwa umechukua kitu ambacho sio cha kwako. Unaona? Sasa hivi hilo swala tunaliona jinsi linavyo, unakuta huku ni mwalimu, mtu mwenye jina hilo hilo ni nasi upande wa pili, mtu mwenye jina hilo hilo labda ni askari. Unaona? Kwa hiyo nafikiri kwa kitaaluma ni kosa sana kutumia cheti ambacho cha kugushi.
Katika hatua nyingine, taasisi inayojihusisha na kuwatafutia vyuo vya elimu ya juu nje ya nchi wanafunzi, ikiwemo kuwashauri masomo ya kusoma kulingana na mahitaji ya soko la ajira UAL, imesema hatua hiyo itasaidia kutatua matatizo waliokuwa wanakutana nayo.
Cheti kinafanana na origin kabisa, na sisi hatuna namna ya kutambua, lakini tunadhani kwa tamko kama hili na hatua kama hizi litawafanya hawa vijana ambao wangeweza kufoji au wazazi ambao wangeweza kufoji au watu wazima ambao wako makazini wangeweza kufoji ili kwenda kusoma kwenye taaluma hizo, sasa watabaka, watakimbia wenyewe, na itatufanya sisi kazi iwe rahisi sana kuwapeleka Watanzania waliotarajiwa na waliohitimu sawasawa na serikali jinsi ambavyo inataka.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.